Unataka kutoka kwa hii nyumba?
Mimi nimesema hii nyumba yako mimi sitakaa. Sitakaa kwa hii nyumba yako.
Wacha hasira jamani.
Ndio muniue. Unataka kuniua? Mimi nimesema Lamo, mimi sitakaa kwa hii nyumba. Kama msamaha naomba ndio nikae kwa hii nyumba, mimi sikai kwa hii nyumba.
Okay, unajua Stella mwenyewe nilikuambia ana mpango wa kwenda Saudia, si ni kweli?
Sikai kwa hii nyumba. Sikai kwa hii nyumba.
Leo wana kwa nguvu na baadhi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazina. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mimi mwenyewe nina furaha kubwa sana because niko hapo kwa kuhakikisha kuwa kila mtu amepata kile kitu ambacho anahitaji. So niko hapa na Stella na kando nakuwa na Stella niko na Rashid na tunazidi kupambana kabisa kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. So Stella ameniambia kwa kweli kuna kitu ambacho anahitaji kuambia Rashid, na mimi nikasema ah, mbona fresh tu. Tupige story tusikie ni kitu gani ambacho labda anahitaji kuzungumzia na ni kwa nini amemhitaji sana Rashid. Na mimi kwa kweli mnaona vile mambo yanaendelea kukua pale. Daktari ni kiboko yao, daktari ni moto wa kuotea mbali na daktari ni moto bin fire. So mnaona vile amefanyia Mama Joy because unajua zile tabia zake ambazo ako nazo za kwenda kwa kiganga, kwenda kwa wachawi ni kitu ambacho kwa kweli yani daktari ameamua kukomesha zaidi. Na cha kunifurahisha zaidi ni kuwa daktari ni mtu ambaye anajua Mwenyezi Mungu na anajua mpaka Biblia kabisa. So ni kitu ambacho kwa kweli kinafurahikia zaidi. So sitaki nizungumze maneno mengi sana sababu kwenye uwanja huu niko na watu ambao wanahitaji kuzungumza sana kuliko mimi. Rashid, inakuwaje brother man?
Ah, niko fresh bro.
Mambo ni jelele.
Ah, mambo ni yelele.
Unaona vile Rashid, unaona vile Mama Joy anakapitia bwana.
Anakapitia, unajua ni vile pia alikuwa anataka kunipitishia, lazima akapitie bro. Yeah.
Aha. So bro, unajua unavyoniangalia hapa, Stella yuko hapa na Stella mwenyewe amenitafuta akaniambia hata kama tuko nyumbani kwako kuna kitu ambacho nahitaji kukuambia, na kwa kweli
Kwani Stella anakutafuta, anataka kuambia nini kitu ambaye mimi mwenyewe bado naelewa?
tatizo haja azungumze mwenyewe.
Lamo, hata vile nimekaa hapa, vile unaniona hapa nasikia tu nikichomeka chomeka tu. Nasikia mimi nitoke kwa hii nyumba niende.
Utoke namna gani?
Wewe Rashid, unajua chenye umeniplania, umenipangia wewe.
Sasa Lamo, Stella, hii nyumba sijapea Stella.
Unakuanga na sababu yenye unaniekanga kwa hii nyumba yako.
Sababu gani?
Kwa nini ulikuwa una insist niende nilale kwa hiyo bedroom yako?
We, hii nyumba Lamo, ulikuwa hapa nikisema hii nyumba nitapea Stella?
Mbona ulikuwa una insist niende nilale kwa hiyo bedroom yako?
Brother, hebu jibu swali ambalo unaulizwa. Anakuuliza hivi, mbona ulikuwa una insist aende alale kwa bedroom yako wakati ambapo wewe mwenyewe unajua kabisa kuna kitu ambacho
Anajua
Wacha
kinaendelea?
chenye alikuwa amefanya.
nikwambie kitu moja. Najua nimefanya kitu gani. Hii nyumba niliachia Stella. Si ni kweli? Ukweli si kweli?
Aya brother, point of correction.
Ngoja tu.
Mimi swali nauliza, kwa nini ulikuwa na
Point of correction bro, mimi si eti namtetea Stella, but kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Point of correction pia. Kuna wakati ambapo tukifanya interview na wewe ukiwa tumekaa pale, ulisema una mpango hata kuuza nyumba because wewe mwenyewe una hela tunavyozungumza sasa hivi. Si ni kweli?
Hiyo ni mambo yenye ilipita. Yaliyopita si ndwele bana. Hiyo ni mambo. Wacha
huyo anakuanga na mipango mingi sana. Sasa hivyo vile alikuwa na insist ati niende nilale kwa bedroom yake. Uliona vitu zenye alikuwa ameniekea? Ameniekea nini kwa kitanda. Ndio maana alikuwa anasema niende nilale. Ana plan nini kunieka hapa?
sasa Lamo, mimi nilikuwa najua.
Ama unataka kunitoa kafara pia mimi?
Ngona mimi nilikuwa najua.
Brother.
Mipango gani uko nazo
Lamo, mimi nilikuwa najua kuna kitu hapo chini. Mimi hii nyumba nilikuachia nikasema kuna haja ulale servant quarter na kuna master bedroom pale. Sasa nikamwambia mbona ananisumbua kulala kwa servant quarter na bedroom iko hapo yenye iko sawa.
na hizo vitu zilitoka wapi?
Sikujua.
Kama si mimi niliweka na wewe unasema si wewe, hizo vitu zilitoka wapi?
Sasa Lamo, hizo vitu mimi ndio niliweka pale.
Mimi nimesema Rashid, sitakaa kwa hii nyumba yako. Kama hizo ndizo mipango zenye uko nazo, juu nini sasa mimi unanitakia?
Sasa jamani, kwani watu wanakuanga namna gani?
Mimi mwenyewe ndiye nakuchungianga nyumba. Na uko na mipango gani na mimi?
Hii nyumba yote ukiangalia juu chini, unaweza pia mtu mgani akose kutaka hii nyumba? Ya, mimi nakupea opportunity ya kubaki kwa nyumba ukae ukue salama, alafu unaanza kusema ati unataka kuacha nyumba.
Kwani hii nyumba iko na bedrooms ngapi? Mbona uka insist niende nilalange huko kwako? Kama singeenda kufanya usafi, nikifanya usafi nikaenda nikapatana na vitu zenye umenifichia.
So wewe bado ulizipata zingine ukazitoa because daktari kuna zingine ambazo alikuwa ametoa kabisa, zilikuwa chini ya kitanda. Unaelewa? So ni kitu ambacho kwa kweli kilishangaza sana na alisema kweli ni Mungu tu alikuwa amekulinda. Na by the way, the best thing is daktari anajua Mwenyezi Mungu sana. Usimuone kama anafanya vitu ambavyo havieleweki, lakini anajua Mwenyezi Mungu. Rashid, wewe ndio ulikuwa ushaanza kupotoka kidogo, unakimbia pale sijui kwa waganga, unatafuta wachawi, kitu ambacho kwa kweli sio kizuri.
Wewe unaelewa Lamo chenye kilikuwa kinaendelea. Wacha kusema ati nilikuwa nimepotoka. Nimepotoka nini na wewe unajua kila kitu chenye kilikuwa kinaendelea?
Bro.
Nini ilikuwa inaendelea? Na mbona ulikuwa unataka mimi niende nilale huko?
Sasa na mimi nilikuwa najua kama hapo kwa bedroom kulikuwa na kitu. Nilikuwa najua. Sisi daktari si alienda akatoa hapo, pia mimi ilinishangaza sana. Hata mimi mwenyewe nilienda nikalalia, sijui ndio ikakuwa aje.
Sasa mimi nilijua kama hii shida ilikuwa.
Brother, nipe muda kidogo nisungumze kitu. Na kwa kweli sitaki niwe kama naegemea upande wowote. Unanielewa?
Unataka kuegemea kupanda Stella, najua.
No, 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 siwezi egemea upande wowote because mimi brother, kitu ambacho nahitaji ni ukweli ujulikane na kila kitu kiwe fresh, barida.
Kiwe fresh sasa vile Stella anasema nataka kutoka kwa nyumba, unakubaliana na hiyo?
Mimi nimesema sitakaa kwa hii nyumba. Juu sijui mipango yenye mimi nimepangiwa. Nimepitia mambo mingi kwa hii nyumba yako Rashid. Na hii nyumba yako mimi naiangalianga vizuri.
Bado hujapitia anything. Hii nyumba nilisema nyumba ni yako.
Unasema sijapitia anything kwa hii nyumba yako?
Ile mara moja tu.
Mipango gani mimi sijui yenye watu wananipangia? Pia wewe mwenyewe labda wewe uko kwa hiyo group ya kunipangia mabaya. Mimi hata nilikwambia siwezi kutrust mambo zenye umenipitishia wewe.
Lakini akili. Sasa unajua Lamo, unaona hapa ni kama Stella pia amerogwa.
Na hii una huu mtoto wangu, mbona niendelee Lamo nitaendelea kukaje kwa hii nyumba?
Unajua hii uchawi yenye iko huku mimi sielewi. Huyu Stella ni kama hayuko sawa.
Kurogwa na nini? Si mimi ndiye niko targeted.
Huyu akili yako ni akili ya Stella ni kama haiko sawa. Lamo, acha nikwambie kitu moja.
Nitaendelea kukaa hapa aje kwa hii nyumba yako?
Ni kama akili ya Stella haiko sawa.
Akili yangu iko sawa. Akili yangu iko sawa. Na sijui mbona unasema akili yangu iko sawa. Haiko sawa, mimi ndiye niliweka hizo vitu huko kwa kitanda.
Okay.
Sasa ni mimi niliweka hizo vitu.
Okay, tufanye hivi, tuweze kuongea kwa uzuri na utaratibu tuweze kuelewana.
Mbona unaniambia mimi siko sawa Lamo? Hizo vitu mimi ndiye nilikuwa nimeweka.
Na mimi ndio niliziweka.
Na hiyo bedroom si ni yako?
Brother, tuweze kuongea kwa utaratibu tuweze kuelewana.
Hiyo bedroom si ni yako?
Tuweze kuongea kwa utaratibu tuweze kuelewana. Because unajua tukirushiana maneno, akikurushia, ukimrushia, haito make any sense. Ni kweli? So kitu ambacho tunahitaji tuweze kuzungumza kiutaratibu tuweze kuelewana tafadhali. Rashid, wewe mwenyewe kitu ambacho unahitaji kufanya sasa hivi ni kuomba msamaha. Sina ubaya na wewe Rashid, na wewe mwenyewe kabisa unajua.
Lamo si mambo na msamaha. Mimi one thing sikai kwa hii nyumba.
Okay, haina shida, lakini pia it's good aombe msamaha kabisa, ajue kabisa kwa kweli vitu ambavyo amefanya hata kama sio kupenda kwake, ni vizuri aombe msamaha because kishatendeka, si kweli? So ni vizuri Rashid uwe mtu ambaye kwa kweli unazungumza kilicho moyoni mwako na uombe msamaha.
Ngoja before niombe msamaha nataka kuuliza Stella swali moja.
Hakuna before omba msamaha kwa kitu yenye unajua.
Nataka sawa, lakini unajua Lamo Stella ako mbio sahi, lakini nataka kumuuliza swali moja.
Kitu yenye unajua umefanya.
Stella, nataka ukue in your senses. Hii mambo yenye unasema saa hii. Unataka kutoka kwa hii nyumba?
Mimi nimesema hii nyumba yako mimi sitakaa. Sitakaa kwa hii nyumba yako.
Wacha hasira jamani.
Ndio muniue. Unataka kuniua? Mimi nimesema Lamo mimi sitakaa kwa hii nyumba. Kama msamaha naomba ndio nikae kwa hii nyumba, mimi sikai kwa hii nyumba.
Okay, unajua Stella mwenyewe nilikuambia ana mpango wa kwenda Saudia, si ni kweli?
Sikai kwa hii nyumba. Sikai kwa hii nyumba.
Stella ana mpango wa kwenda Saudia, si ni kweli?
Nakaa hapa nigojee nikufe Lamo. Ni nini ingine mnagojea?
Nini kuue? Yaani nini muue?
Ni nini ingine nagojea?
Yaani anataka nini nani anakuua?
We tafuta mtu mwenye atakuwa na kuchungia nyumba.
Nani anakuua?
Si haja yako sana ni nyumba ichungwe. Tafuta tu mtu mwingine mwenye atakuwa na kuchungia nyumba. Mimi si huko.
Kumaanisha uko sure kabisa kabisa. Hautaki.
Sitaki.
Hautakuja kunibembeleza?
Hapo penye umenisaidia pametosha. Kama kunisaidia ni kunipeleka tu hivi ndio umweze kunipata vizuri pia wewe mwenyewe, sitakaa kwa hii nyumba yako.
Kumaanisha hautakunibembeleza kabisa, uko sure kabisa yenye unaongea, hutakuja kuregret baadaye.
Nimesema ukiomba msamaha, usiombe msamaha ndio nikae kwa hii nyumba yako. Mimi hakuna nyumba yako nakaa.
Lamo, uko hapa uko witness.
Tafuta mtu wa kuangalilia nyumba.
Unakuanga side ya Stella, unajifanya hivyo. Saa hii unasikia maneno ya Stella anasema ako sure hata kuja kuomba.
Wacha hata nikwambie hivyo vile nimekaa hapa kwa heshima ya Lamo.
Bro, point of correction, point of correction my brother.
Singekuwa nimekaa hapa. Singekuwa nimekaa hapa.
Mimi siko hapa kwa faida ya kumtetea mtu yeyote. Na mimi nazungumza kilicho moyoni mwangu na kilicho cha ukweli. Unanielewa? Wewe mwenyewe umesema kitu moja ambacho sijakuelewa vizuri. Umesema namtetea Stella, si ni kweli? Nimtetee kwa faida gani?
Sasa unaona Stella anasema mimi nataka kumuua hapa.
Nimtetee kwa faida gani?
Wewe unanijua vizuri, nataka kumuua Stella mimi.
Okay, wewe mwenyewe vitu ambavyo umefanya, yeye mwenyewe anaweza fikiria, una mpango wa kumuua, una mpango wa kumfanyia vitu vibaya ambavyo sio vizuri. Si ni kweli?
Na si umueleze mimi siwezi kufanya vitu kama hizi.
Nimemueleza na kwa kweli mimi the only advice I'll give her ni vizuri atoke kwa hii nyumba. Sababu
Si unaona unamsupport atoke.
Mimi hiyo ndio tu solution.
namtetea sababu si ati namtetea, that's the way because hata mtu ukiuliza mtu yote anasema ni vizuri atoke kwa hii nyumba akae sehemu tofauti.
Hiyo ndio tu solution.
By the way, mafans, usione kama namtetea Stella kwa ubaya na si ati na ule ubaya wowote ule. Rashidi ni ndugu yangu wa damu sana. Rashidi ni mtu ambaye kwa kweli nimepambana kwa faida yake, anajua. Na Stella mwenyewe pia singetaka nione akipitia changamoto za hapa na pale. Unaelewa? So taka nimuone Stella akipitia changamoto ambazo kwa kweli binadamu yeyote angetamani kuzipitia. Si ni kweli?
Sasa changamoto gani zenye Stella anapitia zenye binadamu anaweza kupitia?
Zote zenye nimepitia kwa hii nyumba yako.
Kwenda Saudi kufanya kazi ndio huko hatapitia changamoto.
Okay, changamoto.
Mbona unajifanya ujui mambo zenye nimepitia kwa hii nyumba yako? Mbona unauliza? Si unazijua zote? Unazijua zote. Na wewe
Unajua saa hiyo unaongea hivi Stella, yes. Lakini ile time itafika, time yenye itafika ukuje unipigie simu uniandikie message uanze kusema ati sijui oh, mara imekuwa nini nataka unisaidie na sijui ifanye.
haitafika. Sitakupigia Rashid.
Unajua hiyo time nitapigia Lamo simu akuje tuone vile itakuwa. Nitapigia Lamo simu saa hii akaa hapa anasikiza. Wewe unasema unataka kwenda kabisa, unataka kuachana na nyumba sijui shida. Utapiga simu na message kuniandikia kunisumbua?
Sitakusumbua.
Vile tu nimeita Lamo hapa ndio akuwe witness. Nikitoka kwa hii nyumba, si alikuwa nikikuja kwa hii nyumba, nimemuita nikitoka ndio ikwe anajua. Ndio ukisema unamwambia nini, sitakuitisha kitu, hata sitakuwa nakupigia.
Stella, the thing, kitu ambacho naweza kuambia Stella, wewe ni mwanamke mdogo sana ambaye future yake ni kubwa sana kusema kweli.
Hiyo ndio tu
So kitu ambacho naweza kuambia mimi, I'll be there for you na I don't need anything in return. Sawa? Because unajua pia mi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila mtu ako sawa, anaishi maisha mazuri na tutasaidia kulingana na uwezo wetu. Na vizuri Rashid umemsaidia kwa kweli, sitopinga hilo. Wewe ni mtu ambaye ana roho nzuri sana. Ila isije kafika level ambayo because unataka kumsaidia njia nyingine ili uweze kuteka advantage, kitu ambacho sio kizuri.
Hakuna advantage na, sasa na mimi nataka kuteka advantage gani kwa Stella? Ni advantage gani mimi nataka kuchukua kwa Stella?
Brother, unataka kumfanya mke wako just because maybe hana sehemu ya kwenda.
Mimi nataka kumfanya mke, si umuulize Stella wewe ni mke wangu?
Because there are many things ambazo umefanya wewe mwenyewe hujafurahikia. Hata ukiketi chini, nakumbuka vizuri sana tukizungumzia kwenye zile chats ambazo ulikuwa unazungumzia na Anto Grayson, si ni kweli? Ulikuwa unazungumzia ukisema kuwa unataka tu just a matter of time kidogo, sio hivyo hivyo, vitu ambavyo kwa kweli sio vizuri. Rashid, the only thing unafaa kufanya ni uombe msamaha, yaishe.
Sasa niombe msamaha wewe Lamo vile unasema, umesema kitu moja hapo sensitive sana, unajua watu wanaweza sikiza.
Yes.
Unasema nataka kuchukulia Stella advantage kuwa bibi yangu. Hivyo ndio umesema.
Yes.
Stella nataka ukuwe bibi yangu.
mimi hakuna kitu nakuwa. Hakuna kitu nakuwa kwako.
Anasema hakuna kitu anakuwa because amekasirika.
Na mbona unasema namchukulia advantage?
Because amekasirika of course.
Okay, kumaanisha wewe ni demu wangu.
Mimi si demu ya mtu.
Alafu mbona mnataka kuniekelea?
Lakini nikuulize brother, si umekuwa kwenye mahusiano na Stella?
Stella, tumekuwa na mahusiano na wewe.
Si ujibu. Mbona unaniuliza?
Ah, si ujibu.
Mbona unauliza unaniuliza?
Wewe tumekuwa na mahusiano na wewe, si ujibu.
Wewe jibu hiyo swali. Lamo umeuliza nani?
Rashid, ni ujibu tu swali simple tu brother. Unajua sitaki tuwe kama tunagombana na wewe bado nakuhitaji, bado unanihitaji, Stella nakuhitaji, namhitaji.
Sawa, Stella, tumekuwa na mahusiano na wewe. Sema yes or no? Tumekuwa na mahusiano.
Nimekwambia usiniulize hiyo swali. Si Lamo si ni amekuuliza.
Unaona mbona imemkalia ngumu? Mbona imemkalia ngumu? Alafu waanza kusema nataka kumchukulia advantage. Si angesema saa hii kinagobaga.
Bro, okay, sitotaka yawe maneno mengi sana kwa kweli, na si furaha yangu si kuhakikisha si eti ni kuona kila mtu kila wakati tunagombana, tunarushana maneno. Hapana. The thing inahitaji ni
Wewe ndio unaanza hizi vitu. Wewe ndio unaanza kucomplicate hizi vitu Lamo. Wacha nikwambie kitu moja. Tayari wewe unaniambia kwa minajili ya Stella ati aondoka aende. Utamchukua?
okay, mimi brother, I'll make sure ameishi vizuri, ama nimrudishe ushago, ama akae ushago mpaka akienda Saudia because ana mpango wa kwenda Saudia.
Sasa unataka kurudisha ushago? Unasikia?
I told her nitashughulikia kila kitu, aende sehemu ambayo anahitaji kuenda, si ni kweli?
Kwenda aturudishe ushago nyumbani home.
Unajuaje kama niko na mipango yangu? Mahali penye Lamo amesema atanisaidia. Hata naweza kuwa na mipango yenye nimejipangia mimi mwenyewe yenye Lamo hajui.
Mpango gani yeye sijui.
So usishinde ukifuatilia kwenye nitaenda. Chenye tu nimekuambia wewe tafuta mwenye atakuwa anakuchungia nyumba. Nikitoka kwa hiyo mlango achana na mimi.
Kumaanisha umeshamea pembe. Sasa Stella ameshamea pembe, si ndio? Huyu Stella sio kwa mnyenyekevu kabisa kabisa.
Sasa
Okay, bro, tafadhali sitaki tuweze ku
nitakuwa tunakaa hapa nikiwa mnyenyekevu ndio unitumie.
Nikakutoa hapa tunaenda beach, tunakula mastare, tunaenda kila mahali na kutembeza dunia mzima.
brother, so the thing is sitaki tuwe tunagombana sana ama kuongea sana vitu ambavyo kwa kweli labda vitafanya tukasirikiane zaidi, kitu ambacho kwa kweli mimi sitafurahikia, na najua kabisa wewe pia labda utakuja kuwa na kinyongo ndani yako kwa sababu mimi labda kuna vitu ambavyo nimeongea havijakufurahisha.
Kumbe wanawake wanakuanga hivyo, si ndio?
For now the only thing I'll say bro, I'm sorry for everything kama nimeongea vibaya. Na Stella, una mto
Mimi chenye najua Stella atanitafuta. Hiyo niko sure.
Sitakutafuta. Hiyo ndio kitu yenye nimesema pia mimi. Sitakutafuta.
Anyway, hebu niongee na Stella na Rashid nje ya kamera because naona kama mambo sio mambo kwa kweli, kitu ambacho kwa kweli sijifurahiki sana. Mimi nahitaji yule wakati ambao tunaketi chini tunatengeneza upendo, undugu unaingia hapo katikati, furaha inaingia kuliko kurushiana maneno. For now, the only thing I'll say ni bye bye till next time. Ngoja niongee nao chini ya kamera tuone vile mambo itakuwa.